Hakika ZUCHU amekuwa ni moja ya watu ambao wanafuata vyema kabisa nyayo za nguli wa muziki wa Bongo Flava. Kupitia wimbo wake wa Napambana ameweza kutendea haki, video yake imeweza kutoka, lakini pia vile vile namna ambavyo ZUCHU ameweza kuifanyia poa zaidi video hiyo, naweza nikasema nampa asilimia zake kwa sababu amefuata nyayo zile zile za nguli wa muziki wa Bongo Flava katika video zake mbili zilizopita, kwa maana ya Zuena na Yatapita. Sasa kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema msimu huu wao wameamua kuweza kuleta inspiration song, lakini pia vile vile kuweza kuona namna gani ambavyo mazingira yanayowazunguka mashabiki wao na hivyo kuweza kuwapa moyo kwa namna moja ama nyingine. Ukitazama video ya Napambana, kiukweli naweza nikasema ZUCHU amecheza character mle ndani, ameweza kuitendea haki, ameweza kuonesha namna gani alivyo mbunifu, lakini pia vile vile pongezi nyingi sana kwa director ambaye ameweza kudirect video hii mwanzo mpaka mwisho. Ukitazama mazingira ya ile video inaonekana moja kwa moja walikuwa Mufindi kule ama wanakolima chai moja kwa moja. Jambo hili ni kubwa na ni zuri zaidi kwa sababu ZUCHU ameweza kuvaa uhusika kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuvaa uhusika kwenye ngoma yake ya Zuena na Yatapita. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ZUCHU amekuwa na role model wake mzuri kabisa, nguli wa muziki wa Bongo Flava, ambaye pia vile vile ni mpenzi wake na wanafanya kazi poa, na hakika kazi yao inazidi kutukuka siku hadi siku. Mambo yamezidi kuwa mengi, lakini watu wengi wanazungumza na kusema haya mambo hakika wanastahili kuweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu ni wapenzi ambao wameamua kukaa chini, lakini pia vile vile kutengeneza mziki mzuri ambao utawavutia watu wengi, na kila mmoja hakika naweza nikasema sasa hivi anakwambia na huko mtaani napambana. Hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo ZUCHU ameweza kuandika wimbo wake vilivyo, na pia vile vile kugusa maisha halisi ya mashabiki wao, na hivyo maisha lazima yaweze kuendelea. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ZUCHU na Diamond Platnumz wanaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo kazi za muziki zinatakiwa kuweza kufanywa. Sio unaimba nyimbo inaitwa Napambana and then ndani inaonekana mtu unakula bata, unaenjoy, unafurahi maisha mazuri. Je, kupambana kwako kupo wapi? Na ndio maana tulivyoweza kuona ile ngoma ya Yatapita ya Diamond Platnumz, hakika kweli kweli alipitia misoto na misoto ile ilikuwa inaonekana dhahiri aliweza kuvaa uhusika inavyotakiwa, lakini pia hata katika ngoma ya Zuena bado uhusika ulivaliwa vilivyo na inavyopaswa. Mimi naweza nikasema big shout out sana kwa hawa watu wawili kwa sababu kazi yao inafanyika kwa namna ambavyo naweza nikasema kazi imetukuka, kazi inaheshimika kiukweli. Kwa hivyo ZUCHU anakwambia role model wake ni Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, na hivyo ataendelea kufuata nyayo zake kila kukicha na atafanya kazi kama vile ambavyo anamhusia afanye. Kwa hivyo naweza nikasema wawili hawa wameamua kuweza kutupa darasa jingine tena la muziki. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.